Nimeboeka kipindi huko upo huko da.
Kweli.
Nilikuwa nimeboeka kweli.
Nipo kwa ajili yako.
Ah, lakini unajua mimi siwezi kuishi bila wewe.
Usijali mpenzi. Yaani mimi hata kama nikienda wapi, mimi ni wako tu.
Karibuni sana vijana kwa mara nyingine.
Tumekaribia mganga.
Masharti ni kuvua viatu, you know? Karibu sana.
Sawa kabisa.
Take position. Hapa ndo kwa mganga maelekezo.
Ndio mganga.
Mganga wa mali.
Ndio mganga.
Unasumbuliwa na mapenzi, utapata dawa. Karibu sana Bwana Shadrack.
Sasa mganga, rafiki yangu ambaye ulimpa masharti ameenda. Alipoenda sasa kwenda kufanikisha jambo lake, kataa mdogo wake.
Cha ajabu mtaalamu, nilifika nikamwambia mdogo wangu kila kitu, lakini mdogo wangu hakuwa tayari kabisa, na isitoshe alinitishia, alitishia akaniambia kwamba nikiendelea kumwambia huo ujinga ataenda kijijini awaambie baba zangu wadogo. Sasa mimi naogopa sana hiko kitu, alafu ukifikiria yule ni mdogo wangu tena tumbo moja. Sasa nilishindwa kumforce mganga. Kama kuna njia nyingine naomba tuweze kufanya ili nifanikishe jambo langu.
Kijana, unashindwaje jambo rahisi namna hiyo? Na inawezekanaje mdogo wako akushinda akili? Bwana Shadrack.
Naam mganga.
Otimbi.
Otimbilio.
Otimbi.
Otimbilio.
Otimbi.
Otimbilio.
Otimbi.
Timbilio.
Otimbilio. Sasa mganga, nilikuwa naomba kitu kimoja. Huyu mimi ni rafiki yangu.
Yaani nipe tu siku kadhaa nimchume yule taila. Umeelewa? Yaani najua ni tutafurahi. Yaani suni tutakuwa tupo vizuri. Unajua yaani wewe unielewi. Hivyo unajua simpendi. Ni ile tu na force kwa sababu ana kitu. Umeona? Sasa nitafanya nini? Imenibidi tu nifanye hivyo.
Haya poa, mimi nishakuelewa.
Umenielewa?
Eh, mimi nishakuelewa sana ila mimi nimekuelewa.
Sio kinyonge lakini.
Hiki nasikia kuhusu kama jitahidi kama ni nzuri ila basi ujitahidi basi kama una wewe una balance basi wewe sio kama muda wote uko kule tu mimi hapo maisha mimi yangu
Okay. Sawa. Sawa, najua. Yaani ndio kinachokuumiza. Yaani hicho tu ndio kinachokuumiza. Najua hamna lolote. Hilo tu ndio lilokuumiza. Lakini naomba nikutoe hofu. Ninavyokuwa nakupea mimi wewe, sio kwamba ninavyompa yeye. Umeelewa?
ni ahidi.
Haki ya Mungu. Yaani mimi niko lazima kukupigia magoti ili unielewe.
Ah, nimeshakuelewa.
Nikupigie.
Hamna, acha tu, acha tu, nishakuelewa.
Nafurahi kusikia hiyo. Nasikia. Naomba siku zingine tukikutana, yaani usiwe mnyonge. Yaani naomba tu nielewe. Umeelewa?
Haya poa, haina shida, nishakuelewa.
Haya. Tunaenda wapi leo? Masa ucheki.
Safi sana.
Sawa. Mimi tayari hapo umenizaa. Kila kitu mimi maisha yangu nayajua. Tangu awali kabisa unanijua mimi mganga.
Najua.
Na maisha sasa hivi unanijua kwamba naishije. Na hiyo ndio umenipa utajiri wangu ule wote. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja. Nahisi na mimi nilifeli kumuingilia tu dada yangu kikawaida. Lakini hadi nilikuja hapa nikakueleza, ukanipa dawa. Kwa basi nilikuwa nakuomba sana, ujaribu kumsaidia na huyu kijana ili akamilishe jambo lake, akamilishe ndoto zake za utajiri.
Kijana, nakusaidia kwa mara ya mwisho,
Naam. Sawa.
kwa kuwa mimi ni mganga ambaye huwa sishindwi kitu.
Sawa, sawa, sawa.
Nitakupa dawa,
Sawa, sawa.
Utaenda kumwekea kwenye chakula au kwenye kinywaji.
Sawa.
Tunaelewana?
Sawa sawa.
Otimbi.
Otimbile.
Otimbi.
Mganga. Hatakufa. Sawa sawa sawa. Sawa mganga.
Nitakupa dawa. Tuko pamoja?
Sawa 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 sawa. Sawa.
Ajina wanama. Hello. Sina makosa. Mimi nina wangu nyumbani. Chuki ya nini kaka? Leta mkono hapa. Nakupa dawa hii. Kazingatie masharti. You know? Tunaelewana.
Ndio ndio ndio.
Mali sio zako neneka tu. Tupo kwa pamoja.
Ndio.
Igwe. Purukuchale.
Basi tuondoke babangu. Sawa.
Tuondoke.
Twende.
Nenda hivi au?
Naenda.
Purukuchale.
Igwe.
Purukuchale.
Igwe.
Purukuchale.
Igwe.
Purukuchale.
Igwe.
Purukuchale.
Ewa hajatoka. Anifa. Anifa. Anifa.
Abe, nakuja. Karibu.
Ulikuwa umelala mdogo?
Nilikuwa nimelala nimechoka.
Niambie.
Sasa nikwambie mimi nimelala tu nimechoka.
Umepoa.
Sasa na njaa.
Una njaa eh? Ndio ukome.
Sasa nikome nini na wewe?
Sasa unajua nini? Mimi katika pita pita zangu nikasema leo nimepata kahera kidogo. Nasema bana siwezi kwenda mikono mitupu. Nimchukulia mdogo wangu chochote kitu bana. Na unavyopenda chips wewe.
Sana. Umeleta chips?
Fry sasa. Bwana nimekuletea ka chips hapa. Utaenjoy eti.
Haya.
Kula sasa.
Asante kaka.
Kuna chips, kuna juice pia ya 500. Si unajua kaka yako sina hela, nimekuchukulia tu ka lemon.
Haya, asante. Haya.
Nenda ule sasa hivi.
Haya, ngoja mimi nile.
Kwa sikia. Usiku tunakula nini?
Usiku.
Eh.
Mimi sijui kwa nini.
Sasa inatakiwa useme sasa. Alafu sasa sikia. Kimaliza kula, hakikisha unaoga, unang'aa fresh. Yaani sasa hivi nataka uwe unang'aa ng'aa mdogo wangu, si unajua?
Aya.
Japokuwa ni usiku sasa hivi inaenda kuwa usiku, ila hakikisha ukimaliza kula chips yako nini, unang'aa, yani unakaa uko msafi msafi, sawa?
Naoga.
Sipendi kuona unakuwa mchafu mchafu bwana.
Mwenye sipendi.
Sawa?
Kakaangu huyo.
Pamoja eti. Nakupenda sana mdogo wangu.
Chata yangu. Bye.
Poa bwana, mimi niko around.
Haya, mimi ngoja nile.
Usitoke sasa.
Haya.
Halo. Shadu. Unasikia ndugu yangu? Sasa mimi kila kitu nimeshamaliza. Usiku wa leo nimemaliza kila kitu. Nishamaliza, nimefanya. Sasa vipi niambie mafanikio lini sasa? Yaani ninavyokuambia ni hivi, kama tulivyopanga vile ambavyo mganga alituelekeza. Nimemchukulia chips tu jana, nikamletea. Alikula. Mimi si nakwambia mpaka sasa hivi tunavyoongea hivi. Nishamaliza mchezo mimi. Ah, basi sawa mimi, lakini kila kitu kimeenda sawa kama tulivyokuwa tumepanga. Haya. Haya, sawa sawa. Haya.
Sasa baby, afu nimeenda da, nimerudi, afu hata nani muonekano wa nywele hujabadilisha. Shida nini?
Mimi tu napenda kukaa hivi. Sema naenda saloni naosha na twist.
Ndio maana nakuona mara ziko vizuri, zikichafuka kidogo naziona ziko vizuri. Kumbe unapenda hivi tu, yani unasuka hivi.
Ndio. Napenda, ndio napenda tu naenda kutwist basi.
Mwenye nywele zako tu nikupe hela ukasuke zingine.
Ndio.
Unataka hivyo?
Ila siwezi kufumua. Mimi naenda tu kutwist. Kwani wewe hupendi mimi kukaa hivi? Sijapendeza.
Umependeza. Mimi napenda kuangalia kakomwe komwe.
Sema kama upendi. Ni sura mbaya hili.
Ah, uongo.
Sura mbaya kali nyao.
Yaani nyie ndio mnapita barabarani naitwa. Hey dada, mambo?
Ah, kamna hata.
Na nyie wanawake nyie.
Mimi najulikana kwamba mimi natoka na wewe. Mimi hata wananiogopa, yani nikipita sehemu yoyote ile respect. Wanaheshimu.
Ah, haina shida.
Sawa, baby, cheers. Alafu baby, kwa sababu nataka nikuambie, nikuulize, sio kwa ubaya lakini
Usijali, niulize.
ni lini unanipeleka kwenu nikanitambulishe kwa ndugu zako, hata mimi niwajue na wenyewe wanifahamu.
Oho. Sasa nikwambie kitu. Haina umaana sana ya kujua hata nyumbani, sijui kwenda kutambulishwa, sijui nini. Mimi naona hilo halina umaana sana. Lakini matumizi nakupa kila kitu ambacho nataka nakupa. Au sikutimizii nini mpenzi?
Sawa, najua unanitimizia kila kitu, lakini nini hatima mapenzi yetu? Tutaendelea tu kukaa hivi, kunipa hela matumizi, lakini mimi siwajui hata ndugu zako.
Baby, nikwambie kitu. Hivi ndugu zangu wamekuoa au ndugu zangu ni wapenzi wako au mimi ndo mpenzi wako?
No, sijamaanisha hivyo. Najua wewe mwenyewe una ndugu zako. Mimi mwenyewe natamani hata ndugu zangu wakujue, ila kuna baadhi ya ndugu zangu wanakufahamu.
Oh.
Ndio.
Wananifahamu mimi siwafahamu.
Kupitia kwa simu yangu nawaonyesha picha hivyo, na wanavyoniona mimi kwamba ni pendeza pendeza, nawaambia.
Ila wewe.
Umeona kweli tena. Sasa mimi nashangaa unavyokuwa unaniambia eti kwamba eti ndugu yetu mimi kujua ndugu zako eti wamenioa. Hapana, umenikosea.
Sikiza nikwambie kitu kimoja mpenzi, sawa? Unajua mimi kodi ya nyumba nakulipia. Kila tumizi ambayo unaitaka nakupa. Sasa haina haja, hapo isitoshe mimi kwetu sio hapa kwetu kijijini, na mimi siwezi tena nikarudi kijijini.
Ehe. Huko huko kijijini ndio nataka niende. Nikaona hata habari za ndugu zako, kina mjomba, kaka zako, baba zako, mama yako. Yaani natamani sana.
Haina haja, haisaidii chochote. Kwani kupeleka kijijini ndio kuna hela huko?
Sawa, mimi siwezi kukuforce sana.
Isitoshe baby, mimi kila kitu napata. Hata kama ukitafuta nyumba yako unalipia kwa mwezi 100,000. Kwangu haina shida. Au hofu nini?
Najua hamna shida, lakini mimi natamani kuwa mke halali.
Alafu nataka ile nyumba ibadilishe. Kwani wewe nyumba nyingine. Nyumba nataka nyumba nzuri. Amazing, hata kama nikiingia mimi naona kwamba nimeingia kweli. Sio kama unakuta nyumba haieleweki. Haipendezei mimi.
Sasa nyumba gani bai? Tatafuta wapi?
Tafuta nyumba. Yaani wewe ukikuta hata nyumba ambapo waishi pale watu, yaani pote unabeba. Kwa kuwa unatumia wewe kama yaani kwa kama kwako tu yani.
Mjini.
Mjini. Haina shida hata kama ukipata nyumba ya kulipia 500,000 kwa mwezi, milioni 1, haina shida. Mimi nataka uishi nyumba nzuri hata kama nilikuwa na rafiki zangu nilikuwa nawapeleka kwamba nawapeleka kwa mpenzi kweli, nikifika kweli kwa mpenzi. Achana na habari za kutambulisha sijui nyumbani nyumbani nini, nataka kumjua sijui jina la nani, hizo habari achana nazo. Huu ni muda, mimi nafikiri ni muda wa kula tu bata mimi na wewe. Au ikiwezekana kama kuna rafiki yako mpigie simu aje tule bata wote hapa pamoja. Tupendezeshe na niliu meza.
Ah, okay.
Ngoja nimpigie basi.
Mpigie basi.
Nipigie. Halo. Mambo. Za huko? Unaendeleaje? Uko wapi? Ah, upo nyumbani? Ah. Hebu fanya basi ujiandae uje hapa Salon Lodge, niko hapa nimekaa. Haya chapu. Nakujua shoga yangu. Na kuona unavyoluka luka hapo. Nakukuta unapenda hivyo vitu. Njoo hapa nakusubiria. Okay, wai basi dakika moja. Aya, ila boda chukua boda nitakuja nikulipie huko. Aya, poa. Chapu tu yako. Unavyopenda hivi vitu.
Oho, vizuri sana.
Yaani sasa hapa atafurahi mno.
Nimekumbuka.
Eh?
Kuna dogo pale nyumbani, ngoja nimpigie simu. Ngoja nimpigie simu bana.
Mpigie aje. Tujumuike wote.
Penda sana Hivi
Unajua tena. vitu vya kufurahia.
Oh, dogo Ima. Hebu njoo hapa ambapo nilikupigia simu hapo ukaja ukachukua kamzigo hapa ile siku. Ya, baani hapa. Njoo chapu dogo hapa. Haya poa. Ah, ili uwai chukua hapo kwenye meza hapo kulikuwa kuna 10,000 hapo upande boda chapu uje, sawa? Haya poa. Haya.
Karibu shoga yangu. Kaa, kaa. Karibu. Umejitahidi kuwahi. Mbona poa hivyo?
Hamna shida.
Basi msalimie shemeji yako.
Usijali, usijali shemeji.
Sasa mbona unaenda?
Ah, mimi nawahi,
sio poa. Sasa ndio nini hicho?
Ngoja niende kufua.
Ila wewe mdogo wangu vipi tena? Au kuna shida?
Hamna.
Asi, mai. Au kazi yetu kapo hivyo. Sijui leo imekuwaje. Mai. Mai. Mai.
Ah, usijali.
Unawaza nini kazi wetu bana, pole. Najua kama imekuboa.
Haina shida. Haina shida.
Kutegemea kabisa.
Usijali mpenzi.
Pole. Siku nyingine itakuwa leo haipo sawa. Katakuwa hakapo sawa leo.
Dogo karibu. Karibu. Karibu dogo. Ema. Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Dogo wewe na amani vipi? Dogo karibu sana, jisikie. Huyu ndo mpenzi wangu. Oh. Dogo vipi? Changamka basi. Mbona unakuwa sijakuzoea hivyo mdogo wangu. Sijakuzoea hivyo. Baby. Ndo naishi naye pale ambapo nilikwambia kwamba dogo ambaye naishi naye ndo huyu. Dogo, agiza, unatumia kinywaji gani?
Blaza, asante, asante. Kama sijisikii vile kutumia kinywaji chochote.
Oh dogo, kweli ungetumia hata soda. Kwani unaogopa nini dogo? Usiwe na hofu, usiwe na shaka yoyote ile. Agiza basi hata soda kama unajisikia vibaya, unaweza ukaacha hizi bia hizo, ukaagiza hata soda dogo ukaa. Kuna nini si unajua dogo?
Blaza, ungeniruhusu tu niondoke hapa. Sijisikii kutumia chochote hapa.
Oh, ni sawa. Siwezi nikakuforce sana mdogo wangu. Haina shida.
Ah.
Eh.
Jali baby, labda dogo hayuko sawa. Sawa. Siku nyingine tunaweza tukakutana, si unajua mambo ya starehe kila siku sisi.
Huenda hayupo sawa. Si unajua hata mwenzake umeona. Shoga yangu amekuja tu, huenda leo kuna vitu haviko sawa.
Oho. Usijali mpenzi.
Eh,
Nakupenda sana lakini nikiwa na wewe ndio furaha. Wewe ndio furaha moyo wangu.
Nakupenda pia.
Haya.
Sasa mimi nimeelewa, sijui tukalale.
Umeelewa? Usijali. Nadhani tunaweza tukakesha. Basi twende tupumzike. Chukua simu yako. Kweli umeelewa au nichukue? Ila wewe. Basi twende mpenzi.
In your arms, I can still feel the way you want me when you hold me. I can still hear the words you whispered when you told me. I can stay right here forever in your arms. And there ain't no way I'm letting you go now. And there ain't no way. And there ain't no how I'll never see that day. 'Cause I'm keeping you forever.
Poa. Poa. Poa, poa, tulia kwanza bwana, piga simu. Piga simu subiri kwanza. Hello.